Tukisimama kwenye upande wa globalization, nikiwa na maana utandawazi, unaweza kusema kwamba huku ni kutafuta kiki ama kutafuta attention, la kutafuta kiki kwenye mitandao ya kijamii. Lakini tukirudi katika uhalisia, ni kujali kwa aina yake, ni upendo wa nguvu, ni kuonyesha msimamo na kuonyesha uhalisia wa hali mtu alionayo bila kujali wengine watawaza nini ama watasema nini kumhusu yeye. Bibi mmoja nchini Kenya amezua gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kupeleka kuku watatu shuleni ili kulipia ada ya wajukuu zake wawili katika shule ya sekondari ya Adiedo Mixed. Hii ni MSETO Media and my name is Princess Qli 17. Naomba nikukumbushe kusubscribe sasa. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kutokana na changamoto za kifedha, bibi huyu alitumia kuku kama mbadala wa ada, ambapo kwa mwaka ni shilingi 8,500 ya Kenya, sawa na shilingi 150,000 za Kitanzania. Tukio hilo limeibua hisia za wengi wakiguswa na juhudi zake za kuhakikisha wajukuu wake wanapata elimu licha ya mazingira magumu ya kimaisha. Bibi huyu ameleta funzo fulani katika jamii. Wengi wanaweza kuona kwamba ni headlines kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanaweza kuona kwamba ni vichekesho, wengi wanaweza kuona kwamba labda ni kiki ama vinginevyo. Lakini kwa ulimwengu wa sasa, watu wengi wamekuwa wakijificha nyuma ya mask, wakijaribu kuonyesha kile ambacho sio uhalisia kuhusu wao, ili kufurahisha watu fulani, ili kuonekana ni watu aina fulani, lakini sio. Ila bibi huyu ameonyesha kwamba watu wenye kusimama na uhalisia bado wapo. Watu wenye kusimama na kuonyesha kwamba mimi ni huyu, maisha yangu ni haya na ndivyo nitakavyoishi bila kujali wengine watasema nini. Da, ni tukio lililoleta hisia sana, ni tukio la kufurahisha. Sisi kama MSETO Media tunajivunia mama huyu, tunajivunia bibi huyu, kwani anakijali sana kizazi cha kesho. Na wewe mtazamaji wangu unaweza kujivunia bibi ama kusema lolote lile chini hapo kwenye comments, na sisi tutazisoma. Once again, my name is Princess Qli na hii ni MSETO Media. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.